Ninaomba tumshukuru Mungu. Roho Mtakatifu, asante kwa kuwa ni saa ambayo imefika kwa ajili ya makusudi uliyoyakusudia. Tunakushukuru kwa ajili ya kile ambacho umekiandaa kwa ajili yetu. Na mioyo yetu iko tayari Mungu kusikia. Mioyo yetu iko tayari kupokea. Na masikio yetu yako tayari kusikiliza kile ambacho unasema. Jina lako libarikiwe, na asante kwa sababu uko pamoja nasi katika uwepo na nguvu, katika jina la Yesu, na wote tuseme amen. Mungu awabariki. Naomba tukae. Hallelujah. Hongereni wanandoa. Nasema hongereni tena. Nyuso zinang'aa. Mke wangu nilimchimba mkwara kweli kwenye gari. Ya mkwara mzito, kwa sababu mimi aniitaga kuli. Kuli wa bandari, kwa sababu ndio tumekulia huko sisi. Watu tunaweza kuongea, lakini Bwana ameniweka huko na bado nimekuwa mchungaji. Mungu ni mwema. Haleluya. Kuna wakati nilifanya research church, nikakaa na wanaume mahali fulani, nikawasikiliza, kila mmoja analalamika kivyake, lakini wanaume wanalaumu wanawake, hujapata kuona. Alafu siku nyingine nikakaa mahali wanaongea, mwanamke mmoja akasema, haiwezekani mwanaume awe na mke mmoja, mwanamume anayekula dona awe na mke mmoja, haiwezekani. Nikataka kujua kulikoni. Mimi huwa nanyamaza kimya. Nikamwambia haiwezekani kabisa. Haiwezekani mwanaume ambaye anakula dona awe na mke mmoja, haiwezekani. Nikamuuliza kwa nini? Sema, baba wewe hujui? Kama wewe una mke mmoja una matatizo, nenda hospitali kapime. Hallelujah. Tumekutana leo tuweze kuongea kama watoto wa neno la neema, kwa sababu hali ya ndoa sio nzuri. Naongea uongo? Juzi wakati naenda ofisini, nilipokaribia ofisini, nafikiri wengi mliona lile gazeti linasema wanawake wanaongoza kwa kuomba talaka. Nani alisoma lile gazeti? Uliliona? Hali ya ndoa imekuwa mbaya. Tuongee tu ukweli, sisi ni wanandoa. Leo tutaongelea maisha na tutakuwa na maswali, lakini pia tutakuwa na shuhuda. Haleluya. Tunapoongelea ndoa tunaongelea kitu kingine kabisa. Haleluya. Sisi tuna miaka 25 sasa, si ndio? Na mimi huwa najivunia kwa sababu Mungu ameniokoa nikiwa na miaka 24. Kwa nimetembea na Yesu ndani ya ndoa miaka 25. So I know. Nikiwa nimeokoka, nimeoa nikiwa nimeokoka, nimeoa mke aliyeokoka. Haleluya. Nimetembea naye miaka 25. Sio kwamba hakuna kwaro, zipo nyingi tu. Lakini how do you handle? That's the question you have to ask yourself. Una handle vipi? Shida sio kutokuwepo na matatizo, yapo. Haleluya. Kwa sababu lazima tuende kwenye reality. Kwa hiyo miaka 25 ambayo tumetembea, naweza nikakwambia kwamba kwa nini uwe na nyumba ndogo, kwa nini usiwe na nyumba ndogo? Hello? Tutazamane usoni leo. Yaani lazima tuongee, kwa sababu hata kama hatuongei, kuna watu wameokoka na wana nyumba ndogo. Nakueleza ukweli, ameokoka, ni mhubiri mzuri, ni mchungaji, Ni askofu, lakini ana nyumba ndogo. Sio wachache, wengi. Na ameokoka. Na anasema anakwenda mbinguni. Na sasa hivi kabisa kuna wimbi linazunguka ni kubwa. Wanatafuta namna ambavyo mtu atakuwa na mke zaidi ya mmoja. Wimbi linaenda. Lakini Yesu aliulizwa swali, na yenyewe alikutana na issue hizi za matatizo ya ndoa. Wakamuuliza, akawaambia jamani, kwa sababu walimuuliza kwa habari ya talaka. Kwa nini Musa alitoa talaka? Akasema jamani, kweli aliruhusu, lakini kwa sababu ya ugumu wa nini? Mioyo yenu ilisababisha Musa akatoa talaka. Lakini akasema tangu mwanzo haikuwa hivyo. Tangu mwanzo anasema alimuumba mtu mke na mtu mume. Kwa maana ya kwamba ndoa ni ya watu wawili, mtu mke na mtu mume, kutokana na kitabu cha Mwanzo. Unless kama kiliandikwa forgery. Kama hakikuandikwa forgery, basi ndivyo ilivyo. Haleluya. Haleluya kanisa. Kwa tunapozungumza haya mambo lazima tuyaongee, ili Mungu atusaidie kila ambacho anataka kutusaidia, kwa sababu hali ni mbaya, sio nzuri kwenye ndoa. Walitangaza wakasema ni kila mwezi talaka zinatolewa 400 na kitu kila mwezi. Nataka kujua nenda mahakamani. Lakini swali ni kwamba unajua afadhali zingeachana za wapagani. Sawa? Haziandikwi hizo. Haziandikwi. Lakini zinaachana ndoa za watu wanaoitwa Wakristo. Why? Kwani? Hallelujah. Sasa leo tutaanza kwanza, sianzi mwilini, naanza rohoni, alafu nitamalizia mwilini. Kwa sababu ndoa ni kitu cha kiroho ila kinaishi kwenye mwili. Sio kama unaelewa hicho kitu. Ndoa ni kitu cha rohoni ila kinakaa kwenye mwili. Somo nililokuandalia linasema hivi. Kwa watoto wa neno la neema ambao tumekuwa na somo la kuzaliwa mara ya pili watanielewa sana. Linaanza na swali linasema hivi: ndoa ni wazo la nani? Ndio kichwa cha habari hicho. Ndoa ni wazo la nani? Tumeshaandika wote? Naomba ufungue na mimi kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya pili, mstari ule wa 18. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya pili na mstari ule wa 18. Biblia inasema hivi: Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Haleluya. Si vema mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana. Ninaomba hizi notes uandike, kwa sababu naongea kitu ambacho ni deep, nataka unielewe.
Kwa watoto wa neno la neema ambao nilikuwa nimefundisha kitu kinachoitwa kuzaliwa mara ya pili ambacho kinaendelea, kwa wale ambao wapo kufuatilia kwenye YouTube. Nimefundisha na niko kwenye session ya kuwa mwana. Sasa Biblia inasema hivi, kwa kujibu swali la kichwa cha habari tunapata jibu ya kwamba ndoa sio wazo la mwanadamu. Tunakwenda sawa? Ndio maana Mungu anasema hivi, si vema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Kwa hiyo ndoa sio wazo la mtu, ni wazo la Mungu. Na kwa sababu ndoa ni wazo la Mungu, ili ndoa iendelee kuwepo, iweze kuwa nzuri, siweze kuwa na talaka, siweze kuwepo na kuachana, lazima utafute wazo la Mungu lililosababisha ndoa kuwepo. Haleluya kanisa. Mnanielewa na ndoa? Tusipotafuta wazo la Mungu lililosababisha ndoa kuwepo, ndoa zitaendelea kuachana tu. Kwa nini? Kwa sababu kama unaingia kwenye ndoa kwa wazo la kwako, kwa tamaa za kwako, bila wazo la Mungu, itafika mahali utashindwa kuielewa ndoa, alafu ndoa itakupiga. Na ndoa imewapiga wengi. Ndio maana leo nilitamani wanaume wengi wawepo kwenye kitu ambacho nitazungumza. Lakini wamama, Mungu awabariki, mtaenda tu kuwaambukiza. Najua iko nguvu ndani yenu. Na hii inatuonyesha wamama wengi sana wataingia mbinguni, sijui wanaume, Mungu atusaidie sana. Kwa sababu wanaume tunakufa na tai shingoni. Kwa sababu sio kwamba kuna mambo yanatumaliza. Bora hata wakina mama wao wanakimbilia kwenye madhabahu, wanajua kwenda kulia hapo. Lakini sisi wanaume tunakufa na tai shingoni, tunakufa na tai shingoni. Na ndio maana tunakufa mapema kwa sababu ya kukaa na mambo yanatumaliza. Lakini asante kwa sababu watoto wa neno la neema wamesema hakuna ujane kwenye hii madhabahu. Wameshasema hivyo. Kwa hiyo hatutegemei kabisa sisi wanaume wa neno la neema kufa haraka. Tutarekebishana tu sawa. Sijaelewa hiyo thimu yenu imebeba nini humo ndani. Tunataka rohoni na mwilini mtuweke sawa. Sije mkatunyima viuno halafu tukakasirika kasirika tukafa haraka. Si unajua wanaume wanapenda viuno. Hizo nitaongea. Wanaume wanakasirika wakinyima viuno. Wanapata stress. Taongea baadaye, ngoja niende rohoni kwanza. Hallelujah. Kwa hiyo Biblia inasema hivi, si vema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana. Kwa ndoa ni wazo la Mungu. Naomba uelewe anapozungumza mwandishi, anazungumza kwenye kitabu cha Mwanzo cha mwanadamu wa kwanza ambaye ameumbwa hajui dhambi. Naomba uelewe hicho kitu kwenye akili yako kuanzia sasa, ili unielewe huku juu. Mungu anaongea, amemtengeneza mwanaume ni fresh, hajui dhambi, ana hali ya uungu ndani yake huyu mwanaume.
Na ndio maana Mungu alipomtengeneza mwanaume akamletea wanyama akawapa majina, na Mungu hakubisha. Kwa mwanaume ameumbwa akiwa na uungu ndani yake, na alikuwa aishi hapa kwa kusudi la Mungu. Alitumikie kusudi la Mungu hapa duniani. Na sio tu alitumikie kusudi la Mungu, lakini awe yeye ndiye Mungu wa hapa duniani. Biblia iko wazi kabisa. Yaani mwanaume ndiye alikuwa awe Mungu hapa duniani. Yaani ndivyo ilivyo. Ndio maana mwanaume ni msingi wa kila kitu. Mwanamke aharibu, hakuna shida. Aharibu mwanaume, mambo yanaenda vibaya. Ndio maana unaona adhabu ya mwanamke na mwanaume vimetofautiana. Haleluya. Kwa hiyo mwanaume ameumbwa kwa mbadala wa kimungu hapa duniani. Na ndivyo ilivyo. Ni msingi wa kitu cha kimungu hapa duniani. Ni mwanaume alipewa. Tunaenda sawa? Sasa Biblia inavyosema, si vema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Swali nataka ujiulize wanandoa, huku kufanana ni kupi? Ndio swali ambalo tunataka tujiulize. Je, tunafanana mikono? Je, tunafanana kichwa? Je, tunafanana tumbo? Kwa sababu mwanamke na mwanaume kwa kweli hatufanani. Na mashoga wanatumia neno hili hili. Hawa watu wanapenda masuala wanaume na wanaume kuoana, wanatumia neno hili hili kwamba Mungu alisema atakuletea msaidizi wa kufanana. Kwa hiyo mwanaume na mwanaume wanafanana. Ndio mstari wanaotumia huu. Haleluya kanisa. Sasa lazima tujiulize, Mungu anaposema nitamletea msaidizi wa kufanana naye, huyu msaidizi anayeletwa kufanana na Adam ni yupi? Ndio tunataka tumtafute usiku huu tumjue. Kwa sababu anatakiwa afanane na Adam. Lakini how? Nimekuambia pale mwanzo hivi, Adam ameumbwa akiwa na uungu ndani yake. Biblia inasema hivi, na tufanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano. Sio Biblia inasema? Kwa hiyo Adam ameumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu. Kwa msaidizi ambaye analetwa kwa ajili ya kuungana na Adamu, lazima sifa yake na yeye iwe ya mfano na sura ya Mungu. Lazima mwanamke ambaye aliletwa kwa Adamu naye ameumbwa, ametengenezwa kutoka kwenye ubavu wa Adamu, Biblia inavyotuambia. Kwa hiyo aliletwa mtu ambaye lazima wafanane na Adamu, lakini sio miguu, sio mikono, sio kichwa. Wafanane katika hali ya uungu. Takupa mistari. Wafanane Katika hali ya uungu ambao Mungu aliweka ndani ya Adamu. Sio kimwili, ni kwa jinsi ya rohoni. Na kama unatamani kutaka kuamini maneno yangu, twende taratibu. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 anasema, Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Kwa hiyo mwanadamu ametengenezwa wa kwanza awe na mfano na sura ya Mungu. Kwa hiyo na mwanamke ambaye analetwa lazima awe na mfano na sura ya Mungu, awe na uungu ndani yake kama vile Adamu alivyo na uungu ndani yake. Tuelewane wanandoa vizuri, tuelewane hapa vizuri. Tusipoelewana hapa huko mbele hatuelewana. Hapa tukielewa hapa, Ukinielewa hapa vizuri, maswala ya kurukaruka yataondoka. Kununiana nuniana kutaondoka. Kunyimana nyimana viuno vitatoka. Nakueleza ukweli. Ukinielewa hapa, wanawake wataacha kupokea rushwa ili watoe kiuno. Leo naongea, wataacha kupokea ili watoe. Usiponiletea zawadi sikupi. Kuna watu hawapewi kiuno mpaka wametoa zawadi. Nakueleza ukweli. Tunaongea leo wanandoa machoni uso kwa uso namna hii, kwa sababu tunataka kuliponya kanisa. Unajua nini? Ngojeni niwaambie. Kuna vitu ambavyo kanisa halisemi na mambo yanaharibika. Nakueleza ukweli. Kuna vitu ambavyo kanisa wanawaona aibu kusema wakati ndoa zinaharibika. Alafu wanachochea mambo ya kiroho mengi kabisa ambayo pia hayo mambo hayaleti impact kwenye mwili wa kusaidia wanandoa. Mtu anafunga kuanzia Januari mpaka Disemba, mpaka hamu ya sex imekufa, haipo. Alafu ni mwanandoa, ni mtumishi wa Bwana. Sasa ndoa ikiharibika, usifikiri kwamba utumishi na wenyewe unakuwa salama. Nataka nikwambie kitu kimoja. Kati ya vitu ambavyo Mungu yuko very concerned ni ndoa. Nataka niwaambie ukweli. Na sijui kama watu wanaelewa. Na watumishi walioko hapa wanisikie, na walioko kwenye mtandaoni wanisikie. Mungu anaheshimu ndoa kuliko chochote. Kwa sababu utumishi mzuri unatengenezwa kwenye ndoa. Ndoa ikiharibika, familia imeharibika. Taifa limeharibika. Jamii nzima inaharibika kwa sababu ya ndoa. Fikiri, watu wawili tu walipokosea, dunia nzima ikawa affected. Na watu wawili tu. Sasa leo hii kwa nini tunashindwa kueleza habari zinazoeleweka? Ndoa imepigwa buti. Yaani haipewi heshima yake. Na tunapozungumza ndoa, tuzungumzie watoto, tunazungumzia watu wawili tu. Hiyo ndio ndoa. Habari ya mke, habari ya mume, hiyo ndoa. Watoto weka pembeni. Hayo ni matokeo. Hayo ni matunda. Lakini hapa tunazungumza habari ya watu.
Wawili, ambao hao watu wawili wakiharibu, wameharibu familia nzima, wameharibu jamii nzima. Ndio maana Mungu anasema ndoa na iheshimiwe, ipewe heshima yake. Sasa kwa sisi ambao ni watumishi wa Mungu, unakuta kwamba tunaupa utumishi heshima kuliko ndoa. Hawasema hatujafungwa rohoni bwana, tumefungwa mwilini. Nimekwambia ndoa ni kitu cha rohoni kinachokaa kwenye mwili. Uelewi tu. Ni kitu cha rohoni ila kiko kwenye mwili. Ndio maana sex ina impact kwenye roho. Si kama unaelewa. Sex ina impact kwenye roho yako. Yeah. Siongee hicho sasa kwanza. Siendi huko kwanza. Tutaongea baadaye. Watu wameshika na butoa eh? Kuna watu wana ignore sex. Oh, hiki ni kitu, ili ni jitu la mwilini, watu wa mwilini. Mko rohoni eh? Alafu mmepigwa na mko rohoni. Watumishi wamepigwa na wako, wachungaji wamepigwa, wainjilisti wamepigwa, maaskofu wamepigwa, wasomi wamepigwa. Haimaanishi umesoma mpaka PhD, una degree ngapi, unapigwa. Ndoa inakuchemsha. Wewe weka vitu vyako hapa vyote vya madegree, ndoa inakuchemsha. Na unachemka. Na unatokota. Unatembea barabarani unaongea mwenyewe. Na vyeti unavyo vya PhD. Ndoa ni kiboko. Ndoa usifanyie masiara. Na kueleza ukweli. Ndio maana Mungu anasema na iheshimiwe na watu. Utatembea barabarani unaongea mwenyewe. Nakueleza ukweli. Ndio maana anasema yani ukishaingia hivi, kama Wakristo tunasema hadi kifo kitutenganishe. Kama ukuingia na wazo la Mungu, kaingia na la kwako, uwe na uhakika utatokota hata kama hutaki. Hello? Niliishia wapi? Lazima tufurahi. Mwanzo 1:26, si ndio? Tunajifunza, tujifunze huyu mtu ambaye ana uungu. Sawa? Ambaye Mungu anamletea msaidizi wa kufanana naye kwa sababu na yeye ana uungu ndani yake. Wanafanana, watu wanaofanana kiuungu, sio kimwili. Ambao huo uungu sasa wanapokutana ndio wamebeba mfano na sura ya Mungu. Hawa watu. Ndio maana shetani alipokuja alihakikisha ya kwamba anawatoa rohoni kuwaingiza mwilini. Shetani alichokifanya kwenye bustani ya Eden ni kumtoa mwanadamu rohoni na kumuingiza mwilini. Kwa sababu alijua kabisa huku mwilini ndiko ninaweza nikampata. Rohoni huyo ana uungu, siwezi kupambana naye. Shetani hana uwezo wa kupambana na wewe katika ulimwengu wa roho ambao wewe umekaa. Huo uwezo hana.
Shetani atakuweza tu akikutoa rohoni kukuingiza kwenye comfort zone yake. Kwa sababu kila mtu ana comfort zone yake. Mtu aliyokoka ana comfort zone yake ni rohoni, na shetani comfort zone yake ni mwilini. Ili akumalize lazima akuingize mwilini kwanza. Hapo ndio atakapokumalizia. Lakini rohoni hakuwezi. Kwa nini? Kwa sababu wewe umeungwa na Mungu. Naomba ufungue na mimi kitabu kile cha Waefeso ili uelewe kitu ambacho nazungumza. Kitabu kile cha Waefeso sura ile ya 4 mstari ile wa 22 hadi 24.
Bible inasema mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya, na mfanywe wapya katika roho ya nia zenu, mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki. Mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli.
Zingatia sana mstari wa 24 kwa sababu unaambatana na kitabu cha Mwanzo. Anasema mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 anasema hivi, na tufanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura. Tunaenda sawa? Nataka uanishe mistari miwili. Kitabu cha Waefeso anasema hivi,
Mkavae utu
mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu na utakatifu
katika haki na utakatifu wa kweli.
katika haki na utakatifu ulioumbwa kwa namna nini? Sasa nisikilize vizuri. Kwa hiyo mwanadamu wa kwanza alikuwa kwenye sifa ya Mungu. Alikuwa kwenye sifa ya Mungu. Shetani alipokuja akamrubuni mwanamke, kwa sababu kumuingia mwanaume kumletea siasa za ajabu sio kazi rahisi. Kupindua ufahamu wa mwanaume ni ngumu kidogo. Ndio maana mwanaume uwezo kumnyanyua tu pap kampelekea unavyotaka. Atanyamaza kwanza alafu atakuangalia. Anafanya analysis ya kichwa chake kwamba hicho unachomwambia kina usahihi kiasi gani. Lakini mwanamke hayuko hivyo. Haleluya. Biblia inasema shetani alichokifanya, alikamata kwanza fikra ya mwanamke, akamuingizia wazo lake. Mwanamke alipokubali wazo, akaenda kumwaffect na mwanaume. Shetani akashangilia, ndio nilikuwa nakitafuta. Wakaondoka kwenye utaratibu ambao Mungu aliuweka kwenye bustani. Dhambi ikaingia, uasi ukaingia, mwanadamu akaachana na Mungu. Hapo ndipo ulimwengu umeharibika. Kilichoharibu ulimwengu ni ndoa.
Jamani, si wote tunajua kilichoharibu ulimwengu ni ndoa, sio kitu kingine. Mpaka leo tunajuta ndoa. Ndio maana ndoa tusipoipa heshima yake ni kitu hatari. Kinaweza kikakupeleka mbinguni, lakini pia kinaweza kikakupeleka jehanamu. Hicho hicho. Sasa nataka uone hawa watu walikuwa na mfanano wa uungu ndani yao. Shetani amekuja amewaondoa kwenye mpango wa Mungu, wakaingia kwenye uasi. Walipoingia kwenye uasi wakamwacha Mungu na uharibifu kaendelea. Ndipo tunamuona Mungu akitangaza ukombozi wa mwanadamu. Sikiliza vizuri sana. Na mimi kwa lugha nyepesi ningeweza kusema hivi: ni muhimu tungetia nguvu kubwa ya kufundisha ndoa sana, ili zikae vizuri, zimzalie Mungu matunda mema. Kwa nini? Kwa sababu waliofanya ulimwengu mzima kuwa na uharibifu ni wanandoa, watu wawili tu. Na Yesu amekuja kama Mwokozi kumrejesha tena mtu yule aliyepotea, aliyekuwa na sura na mfano wa Mungu. Ndio kazi Yesu alikuja kuifanya, kurejesha tena sura ya Mungu ndani ya mtu, ndani ya mwanadamu. Ndio kitu ambacho Yesu amekuja kufanya. Haleluya. Ndio maana unaona kwenye kitabu cha Waefeso anazungumza habari ya kuumbwa mtu mpya. Hebu rudia tena ule mstari wa 24.
Mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli.
Mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu. Maana yake ni kwamba baada ya Yesu kuja, amekuja kumuumba mtu anayefanana na mtu wa kwanza, Adam na Hawa. Ndio kitu ambacho Yesu amekuja kufanya. Sasa ndoa zetu zinapigwa vipi? Sasa nisikilize vizuri. Kitabu cha Waefeso kiliandikiwa kanisa la Efeso, watu waliokuwa wamempa Yesu maisha yao, ambao Paulo anaeleza, anasema wauvue utu wa kale, maisha ya zamani, wavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu. Na hii wanaume wanisikie kabla ya wanawake. Kwa nini? Kwa sababu kama Adamu wa kwanza, Biblia iko wazi inasema Adamu ndiye aliumbwa kwanza, afu mwanamke baadaye. Hiyo Biblia inasema. Na kama Adamu aliumbwa wa kwanza kama Mungu hapa duniani, na anamwakilisha Mungu, na mwanaume ndiye ambaye analetewa mke, kwa sababu Mungu anasema si vyema huyu mtu awe peke yake, nitamletea mtu wa kufanana naye, msaidizi wa kufanana naye.
Sasa kama Adamu ni mwakilishi wa Mungu, ana tabia ya uungu ndani yake na analetewa mtu wa kufanana naye. Halo? Halo watumishi wa Bwana. Maana yake ni kwamba vilivyo mwanaume anatakiwa apate fundisho la kumsaidia kukaa kwenye level ya Mungu. Nakueleza ukweli. Tutaenda, tazungumza mwanamke, nitamzungumza mwanaume. Yaani mwanaume lazima katika Agano Jipya lazima wanaume tujifunze kurudi mahali ambapo Mungu alitutengeneza, na namna ambavyo tunatakiwa turudi, lazima tukubali kutengenezwa utu wetu wa ndani, utu wa kale uondoke, mtu mpya aishi, ambaye Biblia inasema ameumbwa kwa namna ya Mungu. Na huyo mtu ambaye anaumbwa kwa namna ya Mungu, anayemuumba ni Yesu. Yesu amekuja kumuumba mwanaume upya. Sio kwamba hajaja kumuumba na mwanamke upya, wote wamekuja kuumbwa upya, wafanya wapya, lakini kuna kitu cha ziada kwa mwanaume ambacho anachokuwa nacho. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu yeye ni mfano na utukufu kwa Mungu. Mwanamke ni utukufu kwa mume wake. Sasa nisikilize vizuri. Ndio maana mwanaume ulioko hapa, kama hujaokoka, na kusihi umpe Yesu maisha. Na kuomba tu. Na mwanamke ambaye uko hapa hujaokoka, naomba umpe Yesu maisha. Kwa sababu hiki ninachokiongea, nisikilize vizuri. Nimefundisha sana swala la kuzaliwa mara ya pili, ndio maana nikasema ile somo kwa watoto wa neno la neema watanielewa vizuri. Na wale ambao wako nje watafuatilia kwenye YouTube. Ni aibu na ni kitu cha kushangaza kama kweli umeokoka na ukatengenezwa, ukaua mtu wa kale, akaishi mtu mpya, uweze kwenda kuomba talaka mahakamani. Huwezi kwenda kuomba talaka mahakamani kwa mtu ambaye anasema kweli nimeokoka, unless wewe ni mtoto mdogo kwenye ufalme wa Mungu. Kile ambacho tunafundishana watoto wa neno la neema. Sawa? Watoto sio kwamba hujaokoka, watu wameokoka, lakini wanafanya mambo ya kitoto. Watoto ndio ambao wanaenda kuomba talaka mahakamani. Ni sentensi ngumu sana, lakini ndivyo ilivyo. Lakini mtu ambaye amebadilishwa utu wake wa kale, mtu aliyeumbwa kwa namna ya Mungu akaishi ndani yako, mwenye tabia za Mungu, hawezi kwenda kuomba talaka. Mwanamke aliyeumbwa kwa namna ya Mungu ndani yake hawezi kwenda kuomba talaka. Mwanaume aliyeumbwa kwa namna ya Mungu hawezi kwenda kuomba talaka. Kwani kwa sababu ndani yake ana tabia za Mungu. Wote wametengenezwa kwa mfanano wa Mungu. Sasa shida ni kwamba tunapooana tunasukumwa aidha na vitu viwili ambavyo unaweza nikazungumza, unavyo vingi. Aidha tamaa au mawazo ulionayo kulingana na kile unachokitaka wewe na si Mungu. Haleluya. Tamaa, ndio maana kuna vitu viwili. Mimi nina sababu kwa nini nilimpenda huyu mama, ninayo. Na kwa nini niliamua kumuoa, ninazo. Na ndio maana unapoingia kwenye ndoa usipoelewa kwa nini unaoa au kuolewa, usipofahamu, utakapoingia huko ndani ukakutana na utakayokutana nayo, Sababu ndio itakuokoa. Nakueleza ukweli. Sababu ndio itakuokoa, itakuondoa kwa hiyo mtego. Kwa nini unaoa au umeolewa? Kwa nini? Kwa nini unaenda kwenye ndoa? Why? Lazima kuwe na sababu. Kwa sababu kama ni tamaa zimekusukuma. Kwa sisi wanaume tuna tamaa zetu bwana. Kweli? Tuna tamaa zetu nyingi. Na Yesu alitubana mahali pagumu sana. Anasema amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amesha kuzini naye moyoni mwake. Sasa tumezini sana. Uongo wanaume. Tunazini sana. Hatuendi gesti, lakini kwenye gari tunazini. Kwenye mara huko tukitembea barabarani tunazini. Siku moja nimetembea na tukutana kwenye korido moja tunatembea, akapita mama mmoja hatari balaa. Sasa tunatembea namna hii kwenye korido. Ule jamaa mpaka mimi niliona hiyo show tangu kule. Alafu nikawa namuangalia mwenzangu. Alipokuwa anakuja akanigonga pa. Nikajua macho yako kule. Hey, wa baba mpo? Tunaongea live, yani tunaongea ukweli. Na shida yetu iko kwenye makalio. Hapo ndio balaa lilipo. Uongo wanaume. Mtu akiwa aya, unamchanganya mwanaume. Ndio ukweli halisi. Hata kama aliyemuoa amekaa hivi, lakini huko nje akipita ambaye kiuno kinatikisika, umemchanganya. Haleluya. Kwani kwa sababu tamaa ya mwanaume imewekwa kwenye macho, ndio maana Yesu akatubana. Anajua kwamba tamaa ya mwanaume iliwekwa kwenye, ndio maana kuna vitu viwili vinatembea pamoja, tamaa na kupenda. Sasa inategemea kipi kinatawala. Tamaa ikitawala ni uharibifu. Ngoja nikwambie. Inawezekana wanaume huwa tunaangalia, tuangalie tu, tuangalie mambo mengi sana. Angalia sura, angalia maumbile. Sasa kila mmoja kuna namna anapenda umbile lake. Hata wanawake wako hivyo hivyo. Sasa sikilize vizuri. Na hapo ndipo tunaanzia sababu. Kitu gani kilisukuma kuingia kwenye ndoa? Ni tamaa au ni pendo la kweli? Kwa sababu kama ni tamaa, mwanamke uliyempenda kwa sababu ya either mapaja yake mazuri sana uliyatamani, uliyaona, kaona makalio yake ni makubwa, ana kiuno kama change ambao wanaume wanapenda sana, aje hapa namna hii hapa hapa amebana na mavu huku hivi, wanapenda sana. Ndio kweli halisi, wanapenda. Na ndio maana wanawake wakivaa suruali alafu huku wako hiha, kwa mwanaume ni jaribu. Jamaa zamani, msitupeleke jehanamu, tunataka kwenda mbinguni. Mbingu tunaitaka. Haleluya. Jamani, tunaongea life. Tunataka kupona, amen. Sasa nisikilize vizuri. Utamchukua yule mwanamke, yes. Utaenda kuishi naye kwa sababu umemtamani, hukumpenda. Sawa?
Ukifika kule ndani, ukishakula ile chakula yake, unasema hivi kumbe ndiye alivyo. Kwa hiyo si umemchukua ni mke amefunga naye ndoa? Kwa sababu ulisukumwa na tamaa, ukimwacha ndani, ukirudi nje, tamaa inaendelea pale pale. Tamaa huwa haiishi. Utamuona mwingine kama, yani sasa utaona yule uliye naye kule, klasi yake imekuwa ya nini? Ya chini. Na sasa wa klasi ya juu. Kwa hiyo utakuwa tester, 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 tester. Kwa nini? Kwa sababu kilichokusukuma ni tamaa. Ndio maana ndoa zinakufa. Kitu gani kilikusukuma kumwoa uliye naye? Haleluya. Enoki upo? Wewe mwanamke na wanawake nao wana vitu vyao wanaoviangalia. Wao wanavyo. Kwenye tamaa tamaa, sio sana, wachache. Wanataka figures. Wenye vifua vipana, warefu kwenda juu. Mimi nakwambia wanawake wanapenda warefu kwenda juu. Na inawezekana hata na urefu wa kwenda chini na wenyewe wanapenda. Na mashaka urefu wa kwenda chini na wenyewe wanaupenda. Mchungaji, usiangalie chini, tuangaliane usoni. Karoti ndefu. Inaitwa nini? Wanawake wanajua. Wanawake, wanaume warefu kwenda juu. Sasa ndio pale ambapo tunatofautiana. Umempata mrefu kwenda juu, ana kifua cha kutosha, lakini huku zero. Ndio maana kuna mtu mmoja alisema hivi, ukikutana na mwanamke, wewe mwanaume, wewe mwanamke ukikutana na mwanaume, usimuulize kwanza kama unanipenda tu. Muulize kwanza, je, una mwelekeo tunakokwenda ni wapi? Show me your direction. Kwa sababu mwanaume sio urefu wa kwenda chini wala wa kwenda juu. Hapa you have to be very smart, very clever hapa. Kwa sababu kuishi nao viumbe hawa ni akili. Hello? Sasa wewe kama ulifuata mturinga, shauri yako. Tunaongea live hapa. Utapata mturinga hela hamna. Hello? Utampata mwenye sura nzuri unaitaka. No life. Anaitwa HB. Na sasa wanajua kugoogle, wana Google mpaka wanaume. Kizazi kipya. Mwanaume ni mtu ambaye anatakiwa awe na mwelekeo kwa sababu amebeba mtu ambaye anampa mwelekeo. Yaani yeye mwanamke anakufuata. Wewe ndiye kichwa. Ndio mwelekeo. Ndio maana mwanamke anataka kujua tunaenda wapi. Show me direction. Nionyeshe mwelekeo. Hata kuona hapa pamekaaje. Sio kwamba hivyo vingine kwamba havitahitaji, sawa vitakuwepo, lakini cha kwanza nataka kuona hapa tunaenda wapi. Tutafanya nini? Ndio maana wao wana logic. Hawana logic. Okay, sisi ndio tuna logic. Lakini wana maswali ya msingi ambayo anaweza kukuuliza. Sasa wanawake wengi sana hawaulizi.
Oh, tumependana, tunatia. Kwa nini umeolewa na huyo aliyekuoa? Kwa nini amekuoa? Kwa nini unataka kuolewa? Kwa nini unataka kuoa? Sasa sikiliza. Kwa sababu Yesu amekuja kutuletea ukombozi wa kumtengeneza mtu wa pili mwenye tabia za uungu ndani yake. Usipotamani kubadilika ukawa kiumbe kipya, ukaingia kwenye ndoa na mtu wa kale, huwa na uhakika hiyo ndoa itakuwa na vurugu sana, kwa sababu huyu mtu hajaibadilika. Na ndicho kinachoua ndoa nyingi. Ndani ya Kristo tunapooa na kuolewa ndani ya Kristo, tunaoana watu ambao tuna tabia za uungu ndani yetu. Na kwa sababu tuna tabia za uungu ndani yetu, mimi kama mwakilishi wa Mungu na huyu msaidizi ambaye ameletwa naye anatakiwa au ametengenezwa, amekaa kwenye level ya uungu ili tuweze kutembea pamoja. Ndio maana kitabu cha Mwanzo kinazungumza tuvae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu. Sasa hawa watu walioumbwa kwa namna ya Mungu wakaamua kuoana, wana tabia za Mungu, wataliishi kusudi la Mungu. Halo? Watafanya nini? Wataliishi kusudi la Mungu kwa sababu wametengenezeka kwenye mfumo mpya wa uungu. Sasa kinachoua ndoa nyingi zinatokea kwa sababu tumekosa wasaidizi wa kutusaidia kufika hapo tunakotakiwa kufika. Watoto wa neno la neno naelewa, tulipokuwa tunasoma kitabu cha Waefeso sura 4, Biblia inasema na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kazi ya wachungaji, kazi ya huduma zile tano zilizowekwa pale, actually ziko tu 4. Pamoja kwamba tunazungumzaga tano, kwa sababu unaposema mchungaji na mwalimu, mchungaji anatakiwa kuwa mwalimu kama moja. Soma kwenye Biblia zingine. Ni kuwalea watu kufika mahali ambapo Yesu anataka wafike. Kwa sababu hawa watu wanatakiwa sasa, kwa sababu kuna mtu mpya ameumbwa kwa namna ya Mungu, afike kwenye level ambayo Kristo anataka afike. Huyu mtu awe mtu mzima, awe mwana wa Mungu. Unaweza kumkabidhi mke akaishi naye kimungu. Kwa nini? Kwa sababu ana akili za Mungu ndani yake. Anaweza kumvumilia mke, anaweza kumvumilia mume. Kwa nini? Kwa sababu ana tabia za Mungu. Tabia ya Mungu ni kumvumilia mtu. Ndio tabia ya Mungu. Lakini tukiingia kwenye ndoa na utu wa kale ndio unaotumaliza. Utu wa kale umebeba tamaa. Hello? Utu wa kale umebeba tamaa. Umebeba uharibifu. Ndio maana nasema tuuvue utu wa kale, tuvae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Ndio maana nimesema nilitamani sana wa baba leo tuwepo wengi. Nilitamani sana. Wamama wana spidi ya kutaka kufundishika, yani wana spidi ya kufundishika sana. Wanaandaliwa na kitchen parties, wanaenda kufundishwa mengi. Lakini wababa hatuchangamki. Tunajiona tuko busy. Tunajiona tunaelewa, lakini tunapigwa mweleka, tunapigwa mieleka ya kutosha. Na ndoa zinakufa.